TBC.
Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT mkoani Kigoma umempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa jitihada thabiti anazochukua katika kulinda rasilimali za taifa ili zitumike kwa manufaa ya wananchi wote. Akitoa tamko la pongezi hizo kwa niaba ya wanawake hao, katibu wa UWT mkoa wa Kigoma Edina Ruben amesema umoja huo unaunga mkono jitihada hizo na kuwaomba Watanzania kuendelea kumwombea rais ili atimize dhamira yake ya kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi kwa kutumia rasilimali zilizopo hapa nchini.
Kwa furaha kubwa, wanawake wote wa mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu Mheshimiwa Amina Makilagi, maana ndiye kamisa wetu anayetoa maelekezo mara kwa mara, Baraza Kuu la mkoa huu wa Kigoma na wanawake hawa ambao wamewakilisha wanawake wa mkoa mzima, ni kweli kabisa tunamuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, katika jitihada zote za kufufua upya Tanzania yetu iliyokuwa imefanyika kuwa shamba la bibi. Rasilimali zetu kurudi mkononi mwetu, hii ni tunu. Tunaanza kula mema ya nchi yetu, kwa sababu upotevu wa rasilimali zetu sasa imefikia mwisho. Hii inaonyesha jinsi ambavyo mwanga wa Tanzania mpya ya uchumi wa viwanda, maendeleo ya kijamii na uadilifu pamoja na uwazi. Ndugu waandishi wa habari, kwa mara ya kwanza kabisa Mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli amefanikiwa kurudisha fedha ambayo iliyokuwa imetoroshwa kupitia madini yetu, dola za Kimarekani 300 ambayo ni sawa na bilioni 700 za Kitanzania. Fedha hiyo imetokana na fidia tu. Wakati huo mazungumzo yataendelea kuwepo kwa sababu utekelezaji huu ni utekelezaji wa ilani kifungu namba 34 M na 35 kwa makubaliano ya kutekeleza mwelekeo mpya wa biashara ya madini na mgawanyo ule wa asilimia 50 kwa 50. Lakini wakati huo huo pia hisa ile ya asilimia 16 ya migodi hiyo Watanzania hawa tutapata. Akina mama hawa wakaona ni vema pia wampongeze Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika madini yetu. Sasa tutagawana hiyo asilimia 50. Kina mama hawa wanao furaha kubwa na wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa nchi yetu kwa kukubaliana katika makubaliano hayo, na sisi Watanzania tuweze kupata rasilimali zetu.
Pia katibu huyo wa UWT mkoani Kigoma ametoa wito kwa wananchi kuungana katika kufanya kazi kwa bidii ili kuunga mkono jitihada za serikali katika kuharakisha mchakato wa ujenzi wa uchumi wa viwanda.